Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Njoroge. Nimeokoka, Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Dhidi ya yale mazito ambayo inaendelea, mambo ya corona, bado namuinua huyo Mungu na tutaendelea kumwabudu. Kuwe na corona, kusiwe na corona, yeye ni Bwana na tutaendelea kumuinua. Juzi nikiwa pale town, tukapatana na watu wawili ambao walikuwa wamevaa mask vile zinavaliwa hivi, kama vile hii ugonjwa inaingia kupitia kidevu. Na mmoja wa yule wale tulikuwa nao akawaambia, kwa sababu walikuwa karibu na walikuwa naongea kwa sauti, si mvae mask vizuri vile inatakikana. Na huyo mmoja, na uniruhusu nitoe hii yangu kwa sababu tuko kwa distance, nafikiri niko sawa. Na huyo mmoja akasema, hata hizi mask sijui ni za nini, kwa sababu ni nani umeona ambaye amegonjeka hii ugonjwa? Ni nani unajua ambaye amekufa kwa ugonjwa wa corona? Hii ni uongo mtupu, hakuna corona. Na mimi nikashangaa kwa sababu tunaangalia kwa runinga, tunasikiza redio, watu ulimwenguni ambao wasiopungua 340,000 wamekufa kwa ugonjwa. Tumeambiwa kwamba hii ugonjwa inafanya, hii virus inafanya watu wawe wagonjwa, inafanya watu wakufe. Na kama hawa watu wanataka waone mtu ambaye amekufa, Mutahi Kagwe juzi akawasema, ukigoja ati utaamini kuna ugonjwa wakati utaona mtu amegonjeka ama amekufa, inaweza kuwa wewe ndiye utakuwa huyo mtu. Kama sio wewe, pengine mtu wa familia yako. Ni vizuri watu waamini hata kama hawaoni. Ni bora kama haujaona mtu, kwa sababu Mungu anaendelea kulinda. Na hiyo jambo ikanielekeza katika maandiko ya Yohana Mtakatifu 20 kuanzia mstari wa 24 hadi wa 31. John chapter 20 verse 24 to 31, ambao kulikuwa na jamaa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Tomaso na alikuwa mfuasi wa Yesu. Na wakati Yesu alifufuka na akatokezea wanafunzi, yeye hakuwa. Na alipoambiwa hiyo habari, akasema yeye hawezi amini mpaka amuone Yesu na amguze kwa vile zile vidonda alikuwa ambazo alipata wakati alisulubishwa msalabani. Na Yesu akawatokezea tena, sasa Tomaso akiwa, na akamwambia kuja uone ndio uamini. Na Tomaso akaamini. Lakini Yesu akamwambia, umeamini kwa sababu umeona. Heri wale ambao huamini hata kabla hawajaona. Heri wale ambao husadiki hata kabla hawajaona. Na ni hivyo ambao hata sisi tulivyo. Wengi wetu hatuamini hadi tuone. Na nilikuwa naangalia vile watu wanaendelea kufanya dhambi, na hali wanaambiwa mkiendelea na dhambi kuna jehanamu, kuna hukumu ambayo inawagojea. Lakini kwa sababu tuko kama hiyo kabila ya Thomas, tutagoja mpaka wakati tutaona hii ndio jehanamu, hapa ndipo watu wanatupwa, hii ndio ziwa la moto. Ndio mtu sasa aseme ni kweli, sasa naamini na nitamfuata Yesu. Lakini wakati ule huenda ikawa itakuwa tumechelewa sana. Na ndio kwa sababu Tunajulikana sisi ni kama huyo Tomaso. Maandiko ikaandikwa. Ukiangalia pale mstari wa 30 na 31 inasema hivi: basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zilizoandikwa katika kitabu hiki. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kumwamini muwe na uzima katika jina lake. Yameandikwa ili tuamini. Ni nyingi alifanya, lakini zimeandikwa chache ndio tuwe wa kuamini, kwa sababu sisi ni kama huyo Tomaso, hatuwezi amini. Hatukumuona, lakini inafaa tuamini ati Yesu alikuwa. Na huyo Yesu ndiye yule alikuwa anaponya watu. Tumeandikiwa aliponya yule mtu alikuwa anaitwa Bartimayo, akamfungua macho. Tunaambiwa alimponya mtoto wa Jairus. Tunaambiwa aliponya watu 10 wale walikuwa wamegonjeka ukoma. Na tukiandikiwa hivyo ndio tujue huyo Yesu tukimwamini, hata sasa ile ugonjwa ambayo imekuja atakuwa wa kuponya. Ni yeye alikuwa, ni yeye yuko. Kwa hivyo yale magonjwa ambayo yanashika watu, sio korona pekee, hata mengine, tukimwamini huyo Yesu atakuja na atakuwa wa kuponya. Ataponya hii nchi. Bora tu tuendelee kujilinda, kujikinga kutokana na haya maradhi. Tukaandikiwa ati huyu Yesu alikuwa anapatia watu chakula. Tunakumbuka watu 5,000 ambao walikuwa mahali ambapo hakuna chakula, na akawapa chakula na wakawa kushiba. Wakati huu tunalia ya kwamba hii corona imefanya biashara ziende chini, wengine wakapoteza mishahara kwa sababu kampuni zimefungwa. Tuwe wa kuamini ati huyu Yesu ambaye alipatia watu chakula wakati ule yuko pamoja nasi na ataendelea kupatia watu wake chakula. Hakuna mtu atakuwa njaa kwa sababu huyu Yesu yuko. Lakini tumwamini. Tusiwe kama Tomaso wa kusema mpaka tuone. Mchungaji amekuwa akihisi watu, kama uko na unga pakiti 2, kumbuka kuna mwingine hana hiyo unga, gawana naye ndio watu wote wawe wako sawa. Usiwe kama huyu Tomaso, ati mchungaji anasema hapa kuna watu wanalala njaa, ati wao watu wako, wewe umeona mtu ambaye amelala huko kwa njia kwa sababu ya njaa. Amini, kuna watu hawana mshahara, hawana mahali wanaweza toa pesa ya kununua chakula. Wasaidie, gawaneni nao. Lakini yule Yesu, kwa sababu ana hiyo uwezo wa kupatia watu chakula, tunaamini kwamba hata hapa nchini watu hawatakufa njaa kwa sababu yuko na atawapatia chakula. Tukaandikiwa ndio tuamini ati yule Yesu aliwapatia tumaini watu ambao walikuwa wamekufa moyo, watu ambao hawakuwa na matumaini. Kama tunakumbuka yule Mary Magdalene ambao kwa kuonana na Yesu akawa mtu mzuri na akawa kumfuata Yesu. Tunakumbuka yule mama ambaye alikuwa ana damu miaka 12, wakati alimwona Yesu akawa wakuwa na matumaini. Huyu Yesu yuko na tunahitajika tu kuamini.
Hata tusipoona. Yeye tu ndiye ataweza kuponya hii nchi, ndiye ataweza kutuondolea haya maradhi, ndiye ataweza. Kwa bahati mbaya upatwe na hii maradhi, kwa sababu hii maradhi tutakaa nao kwa muda mrefu kulingana na vile wataalamu wanasema. Ndiye tu atakuelekeza kwa zile njia ambazo hautapata maradhi. Na ukipata kwa bahati mbaya, huyu tu Yesu, kwa sababu tumeona ndiye mponyaji yule mkuu, atakuja na atakuwa wa kutuponya. Yeye ndiye atatupatia amani, ndio tuendelee kumwabudu kama vile alituumba ili tuwe wa kumwabudu. Tuwe na hiyo imani kama vile yule ofisa tunakumbuka kwa Biblia ambaye alienda kwa Yesu, afisa wa serikali ya Roma, akamwambia, mfanyakazi wangu ni mgonjwa na ako kwa kitandani, lakini sistahili wewe ukuje katika nyumba yangu. Sema neno moja tu na najua mfanyikazi wangu atakuwa kuponya. Na Yesu akasema Israeli yote hakuwa ameona imani kama ile ilikuwa na huyo mtu. Tuwe na imani kama hiyo, na Kenya tutaendelea mbele. Watu wao wa kusema ulimwenguni kote hatujaona imani kama ile ambayo iko Kenya, na ndiyo Kenya itaendelea. Tuseme kwa kanisa zote hatujaona imani kama ile ambayo iko na watu wa kanisa la St. Barnabas Marurui. Na tukifanya hivyo, huyu Mungu, huyu Yesu atatupatia tumaini. Yeye ndiye ataendelea kuwa kimbilio letu, na dhidi ya yale ambayo yako tutaendelea kufurahi katika huyo Yesu. Na tuombe. Tutasema ni asanti Baba kwa sababu ya neno lako. Ulikuwa hapa duniani, tukaandikiwa yale yote ambayo ulifanya, ndio tuwe wa kuamini. Na sasa tunaamini ya kwamba utaendelea kutibu, utaendelea kuponya taifa, ndio mambo yetu ya kawaida yaendelee. Bwana, tutawezaje kukuabudu tukiwa na wasiwasi, tukiwa na hii hali ambayo watu hawajui itakuwa namna gani? Shuka Bwana, tunakuamini. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.